Mambo poa kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko salama usalimini. Tupo katika pande za Masaki Coco Beach, tupo kwa ajili ya kuzindua tawi kubwa, tawi la matajiri Swahili Experience Coco Beach Masaki. Tuko hapo kumsupport mheshimiwa, tupo kwa ajili tunasema ile fan engagement ndio hii. Tumeamua kujitoa, hii kazi iendelee na itapigwa sana kwa ukubwa. Tumeamua kutafuta wanachama kuwauisha kuwa hai. Tuna wanachama wengi lakini sio hai. Kwa sisi tumeamua waje kuwa hai. Tunakaribisha matawi mapya, umeona leo watu 139 tumeweza kuwasajili hapa ndani. Ndio kazi tunaifanya. 130 na ngapi?
69.
Na 9. Ahadi yao wametuambia ni watu 500. Mpaka kufika nini? Mpaka tunafika mwisho wa mwaka watakuwa na watu 500. Pesa ngapi inaingia hivyo? Tukipata matawi kama haya hapa, tukapata matawi 300 kama ya design hii, mia ngapi? Tukapata matawi kama 200 namna hiyo, nafikiri inakuwaje? Mambo yatakuwa mazuri yani. Umeelewa vizuri hapo eh? Mambo yatakuwa nini? Mambo yatakuwa mazuri mno. Tuendelee kupambana, tuendelee kuomba dua wakati umo tunapotafuta nini? Umo tunapotafuta nini? Umeelewa vizuri? Umo tunapotafuta wanachama na umo ndio tunaweka hamasa kwa ajili ya mechi ya tarehe 2.
Mzee wangu, tunapiga piga hapo Jumapili na asubuhi nje ya kamera ukaniambia Ghana tunaenda.
Ndio nishasema mimi, kisema nimesema. Mimi kawaida yangu siongee mara mbili. Mimi nafanya research. Nafanya vitu vinatokea.
Kwa hiyo lazima tukitoka hapa lazima tuingie Ghana.
Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo njooni yani.
Mzee wangu, namna ambavyo tukio leo limefanyika hapa leo, ila biriani limekuwa jingi ndugu yangu.
Ndio hii ndio Yanga ujue na watu unasema sisi tuna watu manake ndio hii.
Watu biriani wamelisusa huko ndani.
Sisi tuna watu, tuna watu. Tukisema tuna watu manake ndio hii.
Jumamosi yenyewe sasa vipi? Ni Baka Day. Umejipanga ndugu yangu?
Mimi niko vizuri namshukuru Mungu. Watu waende pale. Mimi kiongozi bwana, kwa hiyo napambana. Mimi ni nini? Mimi ni kiongozi napambana. Sasa ukiona kiongozi napambana, wewe unataka uangalie. So uongozi sio kujivuna, uongozi ni kuacha alama. Tusitizame Yanga imetufanyia nini, tujiulize tumeifanyia nini Yanga. Ndio kitu ambacho nataka tukifuatie, sisi tumeifanyia nini Yanga. So unakaa tu nyumbani Yanga hakuna, umeelewa vizuri? Mambo ya bure, mambo ya nini kwisha, tupa kule, umeelewa vizuri? Tunataka mchezaji wa bilioni 17 tumuone Dar es Salaam Yanga kwa mara ya kwanza.
Ah bwana wewe.
Ndio target. Tunatafuta hela.
Tutafika huko kweli?
Ndio hii taasisi, tutafuteni hela bwana.
Tutasajili Tanzania mchezaji wa bilioni 17.
Tutasajili mchezaji wa bilioni 17 mpaka 20.
Pesa ndefu hiyo ujue.
Si utaona mzee, sisi tunafanya kazi. Sisi tunafanya kazi ifanyike hivyo, tunatumia kumsaidia rais. Hii inawezekana. Inafanya nini inawezekana? Wanunue tiketi kwa wingi, support timu katika kila sehemu, jazeni matiketi kila kitu lakini kiwe sawa sawa. Mambo yanakwenda, tunakwenda mjini.
Al Ahly tarehe 2 vipi anapasuka?
Awaje tu, sisi target yetu ni pointi 3. Washaji tumwambia sisi tunataka pointi 3 tu.
Hamna shaka.
Yaani sisi tunachotaka ni pointi 3. Baada ya pointi 3 ndio tunaamua tumempa Baka, maana yake hatutaki ukoto wetu uguswe. Nyinyi hamjui kodi, acha tuwafungulie.
Kodi hiyo.
Hiyo ndio kodi nakupa.
Kwamba aliyeshika funguo ndo mwenye siku yake.
Hatutaki yule pale ndio mwenye siku yake. Funga geti lako vizuri tukashambulie kwa jirani kule. Sisi tukashambulie kule na misuli yetu kama kawaida.
Na misuli yetu.
Kwa hiyo jamaa atauasha pale, usio na wasiwasi wote.
Jana ukanimegea siri ukaniambia Sostenes bwana msuli wangu unakuja Ijumaa.
Unakuja usio na wasiwasi.
Umetoka ugaibuni.
Yaani kila kitu sisi tumekuja Yanga sio kutafuta umaarufu. Umeelewa vusi hapo eh? Mimi sitafuti umaarufu. Umaarufu mimi unakuja. Umeona ukiangalia Instagram yangu 96. Au hujaona mzee?
Mimi nimeona mzee.
Si umeona mzee wa kazi?
Mzee wa kazi.
Yaani umaarufu unakuwa fanya kazi, umaarufu utakuja tu.
Kazi kazi.
Sisi hatujaja hapa si kutafuta followers si nini, haujaja hapa si tupatea tupige mizinga, hapana. Sisi tulikuwa tuonekana, tunasema huyo naye katoka wapi? Tulikuwa tuonekana, tulikuwa tunatafuta maisha. Sasa tumepata maisha, tunakuja kufanyaje? Tunakuja kutumia Yanga.
Kuitumia Yanga.
Tupo kwa ajili ya kutumia. Sio kuitumia Yanga, kuja kutumia kuinufaisha Yanga. Ndio kisha tuleta Yanga, nataka watu wajue. Sisi sio wale yao, sisi hakuna. Tushavuka huko, tulikuwa tunasoma mavioni, tumehangaika nchi za nje tumemaliza. Sasa zamu iliyopo ni kutafuta furaha ya moyo ambayo ni Yanga. Lazima tuhakikishe Yanga inakuwa vizuri, lazima tuhakikishe Yanga inakuwa na mapato makubwa, wanachama wanasajili, na tutafanya na tutafanikiwa.
Ile jambo uliloniambia asubuhi bado lipo au umelibadilisha kwamba mwandishi yoyote atakayeenda Ghana
Mwandishi yote anayekuja Ghana kwa ajili ya Yanga, namba yangu ipo, waandishi karibuni wote mna namba yangu. Nimesema kula kulala bure, imekwisha hiyo. Kula kulala bure, mwandishi yoyote anayekuja Ghana.
Kila kitu.
Kula kulala bure, ipelekeni hiyo watu
Hii mimi naipeleka hii.
ipeleke ina ikatu iweke. Mwandishi yote anayekwenda Ghana kula kwa nauli tu, kula kulala bure,
Al WATAN anamaliza kila kitu.
kila kitu mpaka usafiri. Utatembezwa mji, utatembea kila kitu bure, kula kulala free. Yoyote anayekuja kula nitafute.
Wana Yanga.
Atakaye na aje, tuko vizuri, tunataka tuoneshe watu yani kwamba Yanga ina watu na watu ndo sisi.
Bana, watu wanaona ujue.
Watu ndo sisi, waje, hatuna mbambamba. Mimi nikizungumza, yani nikizungumza wenyewe Yanga wanajua kwamba jamaa kazungumza anamaanisha. Hatuzungumzi kwa ajili ya kufurahisha watu, sisi tunafanya kazi.
Yes, tuliona ulichomaliza
Tajiri nimepata mwaliko, sio kidogo kidogo, Na unaona kazi imefanyika.
sio jambo dogo.
Mheshimiwa hata mwenye tawi anajua kazi zangu. Anajua kazi zangu.
Hongera sana.
Ndio maana akasema huyu jamaa aje.
Hongera sana.
Mimi flight yangu ilikuwa ya usiku, sio msemaji kasema, lakini nimegeli kwa sababu ya hili tawi.
Juzi uliniambia kwamba inabidi uamshe.
Ndio nimegeuza kwa sasa, nimegeuza kwa sababu ya hili tawi.
Lakini baada ya hapo kama kawaida.
Baada ya hapo kama kawaida ni. Tuje, hatukimbii, tunakwenda kuandaa mambo mazuri, tuna game kule. Na tunakwenda kupigana. Na matokeo.
Naenda kutafuta Shukrani sana.
Sisi tunataka matokeo.